Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Leo ni siku njema sana ambayo Bwana ameifanya. Namba moja, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mfungo wetu. Ni siku ya 20 leo. Ni nusu ya safari yetu ya siku 40 za mfungo, na ninataka urudi kwenda kusikiliza ile ibada iliyotumwa saa 10 usiku leo kwa ajili ya kupata prayer point tunazosimama nazo siku ya leo. Lakini pia cha pili, tunamshukuru Mungu sana. Leo ni siku ya Ijumaa. Ni siku ambayo huwa tunaenda mbele za Bwana kwa shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyoyatenda wiki nzima. Tunamshukuru Mungu kwa vile ambavyo amekuwa mwaminifu kwetu. Tunasoma katika kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5. Tukianza ule mstari wa 16, kuna maelekezo Mungu ameyatoa pale. Tutasikilize vizuri haya maelekezo. Anasema hivi: furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Hapa anaendelea. Lakini tunaona kati ya mambo yanayotolewa kama maagizo, unaposoma kwa habari ya neno au sentensi inayosema furahini siku zote, haimaanishi kwamba hili ni ombi, ni agizo la mtu wa rohoni afurahi siku zote. Ombeni bila kukoma ni agizo limetolewa katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya mtu mmoja kuomba bila kukoma. Halafu anasema shukuruni kwa kila jambo. Ni agizo, na hii agizo ni Mungu mwenyewe ametoa, sio kwamba ni ombi, ni Mungu ametoa. Anasema hivi, hayo ni mapenzi. Anasema maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kumbe hayo ni mapenzi ya Mungu, si kwamba ni uamuzi wetu, si vile tunavyopenda sisi, bali ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kama kuna mtu anatamani kuyaishi mapenzi ya Mungu, atakuwa ni mtu wa kushukuru sana, kwa sababu anatamani kutembea kwenye kanuni, anatamani kutembea kwenye maelekezo. Lazima awe ni mtu wa kushukuru sana na kumshukuru Mungu kwa yale matendo makubwa aliyoyatenda, au kushukuru kwa kila jambo ambalo hata kama halielewi analishukuru tu. Kwa sababu gani? Maandiko yanasema shukuruni kwa kila jambo. Kuna mambo ambayo unaweza ukaona ni mazuri kwa wakati huu, kuna mambo ambayo unaweza ukaona ni mabaya, lakini jumla yake tunasema tushukuru kwa kila jambo, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu kwetu. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Bwana kushukuru, ni matarajio ya Mungu ya kwamba wapo watu wangu watakao kuja na kumshukuru na kunishukuru, kwa maana ni kanuni. Amejitengenezea hiyo kanuni ye mwenyewe ya kwamba watu wangu nitakachokitaka kwao ni shukrani. Anataka kwetu shukrani, ni kitu ambacho anakitaka, anakitarajia. Na ndio maana ukisoma katika kile kitabu cha Yeremia sura ile ya 30 na ule mstari wa 19, pale ambapo anasema ni matarajio ya Mungu. Anasema hivi: tena kwao itasikiwa shukran, tena kwao itasikiwa shukran. Anasema hivi, na sauti yao wachangamkao. Sasa angalia, maandiko yanaeleza kwamba tena kwao itasikika. Anasema tena kwao itasikika sauti ya shukran, itasikiwa sauti ya shukran na sauti yao wachangamkao. Hapa anasema hivi, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache. Angalia, nilishawahi fundisha na huwa naelekeza jinsi shukrani na nguvu ya kuzidisha. Na ndio maana anasema ikisikika sauti ya shukrani, anasema nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache. Tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Kwa hiyo unapoenda mbele za Bwana kwa shukrani, anakuzidisha, hautakuwa kama ulivyokuwa mwanzo. Hata leo tunapoenda mbele za Bwana kwa shukrani, hatutakuwa kama mwanzo. Wiki ijayo haitakuwa ya kawaida. Siku zetu hazitakuwa za kawaida.
Baraka zitamiminika. Kwa sababu gani? Tutaenda mbele za Bwana kwa shukrani, itasikika sauti wanaoenda kushukuru. Maandiko yanasema nami nitawazidisha, nami nitawatukuza. Kwa sababu gani? Ni kanuni ya Bwana, mtu anapoenda kwa shukrani lazima upako wa kuzidishiwa uachiliwe. Kwa tunapoenda mbele za Bwana kushukuru, tunaenda ku appreciate, tunaenda kukubali, tunaenda kumkubali Mungu ya kwamba Mungu, kama si wewe basi haya mambo yasingekuwepo. Lakini tunapofanya hivyo, moja kwa moja nguvu ya Mungu inaenda kushuka, mafuta ya kuzidishiwa yanaenda kuachiliwa kwetu. Kwa tunapoenda mbele za Bwana kushukuru, maandiko yanasema tunautengeneza mwenendo wetu wa baadaye. Nini maana yake? Tunatabiri ama tunatengeneza wiki ijayo leo, kwamba kama ulivyoshukuru ndivyo Bwana atakavyokuzidisha, ndivyo Bwana atakavyokuongeza. Kuna vitu vilikufa vinafufuliwa. Kuna mambo yalikuwa hayaendi yanaanza kwenda. Ni kwa shukrani. Shukrani ina nguvu sana katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu mmoja akawa anashangaa, ninamwombea mtu alafu naambia Baba ninakushukuru, mtu anafunguliwa. Sasa anauliza, mchungaji, mbona hujakemea mapepo hapa? Na haya alikuwa ni mapepo, umeshukuru tu. Nikawa najaribu kumweleza kwamba shukrani ni kitu cha ajabu sana katika ulimwengu wa roho, ni siri. Sio wote wanapata neema ya kujua shukrani na siri yake. Sio wote wanaofunguliwa macho kuyaona hayo. Kwa sababu gani? Utakaposhukuru unafungua milango. Utakaposhukuru unaziona baraka. Utakaposhukuru wewe hauwi wa kawaida. Kuna vitu vinafufuliwa. Shetani hawezi ruhusu uwe unashukuru kila wakati. Ufuate maelekezo ya Mungu kwamba shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu, kwamba uyatimize mapenzi ya Bwana kwa kushukuru. Shetani hawezi ruhusu. Kwa hiyo ni lazima ujue ya kwamba tupo katika ulimwengu wa roho ambao siri zake zimefichwa mpaka zifunuliwe na mafuta, halafu ujue siri iliyojificha kwenye hizo siri. Na moja hiyo siri iliyojificha kwenye hizo siri ni kushukuru, nguvu ya kushukuru. Kwa tuende mbele za Bwana tumshukuru Mungu kwa wiki hii nzima. Bwana amekuwa pamoja nasi, ametupigania, ametutetea. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako kwa shukrani, e Mfalme. Asante kwa wema na uaminifu wako, asante kwa kibali chako, asante kwa mafuta yako. Tumeuona wema na uaminifu wako wiki nzima. Mungu aliye hai, kama si wewe basi sisi tuongee leo. Tumeona ukituponya, tumeona ukitulinda, tumeona ukituhifadhi, ukitutetea, tumeona ukituheshimisha, tumeona ukitupa kibali. Mungu aliye hai, tumeona ukiwapiga adui zetu mbele yetu, e Bwana, tunaowajua na tusiowajua. Tumeona ukiyapiga mazingira ya uharibifu mbele yetu, tulioyaona mazingira na tusiyoyaona. Tumeuona uaminifu wako, e Bwana, kwa watoto wetu, kwa wake zetu, ama kwa yule mke, kwa mume wake, kwa lugha nyingine, kwa wenza wako, wenza wetu. Tumeona neema kwa watoto wetu, tumeona neema kwenye biashara zetu, tumeona neema kwenye kazi ya mikono yetu, tumeona neema mahali tupoajiliwa, tumeona neema. Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako kwa shukrani. Asante kwa uaminifu wako Bwana, hata pale ambapo Mungu hatukufaa, hata pale ambapo dhambi zetu zilizidi sana, ulitutakasa. Hata pale ambapo hatukufaa kuja mbele ya uso wako, ulitupa neema. Roho Bwana, asante kwa mafuta yako, tunalibariki na kuliinua jina lako. Tunapokuja mbele zako kwa moyo wa shukrani kwa ajili ya siku ya leo, wiki nzima hii umekuwa pamoja nasi. Tunakushukuru kwa vile ulivyotutetea. Afya zetu je, vile ulivyozifunika. Amani yetu je, vile ulivyoiachilia. Nguvu je ya rohoni, vile ulivyoimimina. Tunayo sababu ya kuja mbele za uso wako kusema asante. Adui alipanga njia nyingi kutuangamiza, hakuna hata njia moja iliyofanikiwa. Si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa wewe Roho Mtakatifu. Tunakushukuru sana kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa kibali chako Bwana. Umetupa kushinda na zaidi ya kushinda, e Mungu uliye hai. Kwako Yesu Kristo uliyetupenda, ni nani atakayesimama upande wetu kupigana akashinda? Ikiwa wewe Bwana uko upande wetu, nani anayeweza kushindana nasi? Roho Mtakatifu, tunalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa mafuta unayoyaachilia asubuhi ya leo. Asante kwa nuru ya ajabu unayoachilia kwa ajili ya mtoto wako anayekuja mbele za uso wako. Shukrani Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukashika sadaka yako sasa kwa ajili ya shukrani kwa Bwana, Ni sadaka njema na ni sadaka muhimu sana. Basi utaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaachilia sadaka kwenye ile sadaka yako kwenye namba za mawasiliano ambazo ni 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema na mfungo mwema. Nikukumbushe kwenda kusikiliza ile ibada iliyoachiliwa saa 10 siku ya leo, ili utembee kwenye muunganiko huu wa maombi haya. Amen, amen, amen.